God have mercy upon us.
Ujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu za hivi punde. Msomaji ni Gavana Seneta General Overseer. Tuanze na vindokezo. Serikali imepongeza Mapoko wote nchini kwa juhudi zao za kupanua biashara kupitia kwa mpango wa pochi la hasara linalodhaminiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na Waziri Alicia Kanini, ambaye amejitahidi kuletea Kenya sifa kimataifa kwa kugawa rasilimali kwa wote. Pia serikali ya Ujerumani imepongeza Waziri Kanini kwa kuweka mambo ya Wizara ya Ndani nje paruanja. Kwingineko,
God have mercy upon us.
kampuni ya chumvi imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wafanyikazi wake kupatikana na kisukari. Waliopatikana wamepelekwa hospitali kuu ya Kahawa ili kuongezwa maji na turungi. Hii ni njia mojawapo ya kuandaa chai bora nchini Ketepa. Mashinani.
God have mercy upon us.
Serikali ya Kenya imeandaa mkutano maalum na shetani ili kujadili na kutafuta suluhu mwafaka ya kukabili nguvu za giza zinazotatiza Wakenya pindi tu stima zinapopotea. Akiongea kwenye kikao hiki, shetani ameahidi Wakenya kuongeza moto kuni zaidi ili uwake na kuongeza joto la kisiasa nchini humu. Nikiripotia kituo hiki kutoka mjini Zayuni, mimi si Mkenya. Nairobi.
What are you saying? What is he saying?
Mandugu wawili waiaga dunia papo hapo baada ya damu kuwa nzito kuliko maji. Wawili hawa walikuwa ni mandugu watoka nitoke, lakini wakashindwa kutokelezea, ikabidi uwai uwatoke. Mombasa. Madaktari kutoka Mesopotamia wanamtibu kibogoyo aliyeuma nje akijaribu kukula vako. Kibogoyo huyu anauguza majeraha ya osmosis ikiwemo kidney failure. Akiongea haya, mkurugenzi mkuu katika sekta ya uronda amesema kwamba serikali imeipa kipaumbele kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Kaunti ya Kisii. Mwanaume kwa jina la Geoffrey Embarambamba amekamatwa na maafisa wa KWS baada ya kufumaniwa akinyonga tumbili. Mwanaume huyu alikuwa ananyonga tumbili akitumia mkono wa kulia. Almaarufu amepelekwa katika makafani ya serikali ili kuhifadhiwa kwa kizazi kijacho. Australia. Ng'ombe watatu wajitoa uhai na kuaga dunia baada ya kukamuliwa bila hiari yao. Ng'ombe hawa wamesifu kampuni ya kusambaza maziwa nchini Kenya Power ili kushukuru kwa dhati maneno yaliyoongewa na Pope John wa pili.
God have mercy upon us.
Katika kikao hicho kilikuwa kimeandaliwa Vatican, kimeahidi kwamba mwaka huu ndio unaweza wezekana dunia inaweza kuisha na tukabaki hatuna wazazi.
Oh my God.
Ughaibuni. Serikali ya Kenya yalaumiwa kwa kitendo ambacho kilifanywa na ndovu walipokuwa wakiabiri ndege la Boeing 527 lililokuwa linapaa juu angani kuelekea katika kaunti ya Kilifi, pale ambapo spika wa bunge la kitaifa Johansen Oduor alipofanya autopsy katika mwili huo uliopatikana katika mto Yala. Mto huu ulikuwa umefanikiwa kuwa mkavu kama mifupa mikavu. Michezoni. Mashabiki wa timu ya Manchester United wamekufa kiu baada ya kukosa kikombe cha kunywa maji. Vifo hivi vimepelekea Chelsea, Arsenal na Man City kubaki kama yatima wasiokuwa na mbele wala nyuma. Mwisho wa taarifa zetu, msomaji ni Ngabana Seneta General Overseer.